Corona, corona, corona. Kwa kusema ukweli naona aibu hata kuisema hii corona, kwa sababu corona ni maradhi, maradhi ambayo yameikumba dunia. Sasa hivi dunia nzima imetaharuki. Sasa ukiacha dunia, tujizungumze sisi wenyewe hapa kwetu, corona imetuathiri sana, licha ya kwamba hatuna hesabu maalumu ya wagonjwa wangapi wapo, lakini wasiwasi ndio akili imetufanya tukae bila ya kazi. Kama mimi dereva wa taxi leo hapa sina kazi, wiki ya pili sasa hivi nimekaa, hata simu yangu mfukoni haiti, manake sina kazi, mahoteli yote yamefungwa, kiufupi gari zetu hata moto hazipigi. Kwa hivyo tunachofanya ni kuiomba serikali at least ituondoshee hii malipo ya tax ya tax zetu, ili at least manake kwamba hatuna kazi walione hilo, na isiwe tu kwamba labda baada ya miezi yetu hiyo tena tulipishe tena makodi wakati gari zimelala tu hapa. Sisi ndo kazi yetu. Kwa hivyo sisi wanyonge, kwa hivyo serikali ituangalie juu ya hilo.
Dhishi katika nafsi zetu sisi wanyonge na hata matajiri wenye biashara zao, haipendezi kabisa kabisa. Mwa Allah atujalie gonjwa hili tukimbie kabisa, haliridhishi katika nafsi, hasa sasa sisi wanyonge. Sasa kama mimi na mkokoteni wangu unapita humu, kuna watu ambao wanauza vyakula, wanafanya mambo, hakuna kinachoendelea, maduka yote yamefungwa, milango naona kama hivi. Mtihani, mtihani maalim. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili swala na atupe kheri, atuepushe na shari zote. Bana, tujilinde kama tulivyofunzwa ni wataalamu wa afya. Tujilinde na tujitunze kama tulivyofunzwa ni wataalamu wa afya. Sehemu zote zipo, tunawe kwanza, tusikamate mageti kama alivyosema, kama mgonjwa wa corona akikamata geti na wewe unashika. Allah atunusuru kwa hili. Insha.
Mimi mtu mzima miaka 80 sasa. Chukua basi. Nimechukua. Kuna mzee mmoja wa Kipemba alisema dunia ilikuwa changa, sasa hivi nishapea.
Ndio.
Mshafahamu?
Sawa sawa.
Vizuri hivyo. Mshafahamu? Hii dunia ilikuwa changa, sasa hivi nishapea. Mshafahamu? Nishapea. Imepea nini? Hata katika Qur'ani inasema watilkal ayamu nudawiluha bainas. Naona hii balaa imeshatufika, tusikilize amri tunazoambiwa ambiwa, lakini mwenye amri kubwa ni yeye Mungu tu, ndiye mwenyewe, yeye ndiye atakaye kusaidia.
Sala ya corona bwana ni matatizo ambayo watu wanaweza kuyaelewa, lakini tatizo kubwa Zanzibari, people say corona. Unajua corona sio tatizo, people is problem, not corona is problem, kwa sababu kila mtu anaweka akilini corona, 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 kwa sababu corona si matatizo makubwa kama tuseme maradhi ya kipindupindu. Maradhi ya kipindupindu ni makubwa zaidi kuliko corona, lakini watu wanachukulia kwamba corona ni matatizo makubwa, wanaathiri, wanatisha vijana, wanatisha watu katika in the world. Hata taxi driver ukimkuta anavaa mask, kwa hiyo hata mteja atashindwa kupanda kwa sababu ataona yeye ndio mwenye corona. Kwa hiyo kuhusu corona ni kitu ambapo tusiweze kutishana sana, kwa sababu inaua uchumi, inaua, inatia kidogo hofu, huzuni, watu kidogo kushtuka ndani ya moyo wao.